Mchakato wa BBI zinaendelea kuibuka, saini milioni 1 zikitarajiwa kuanza kukusanywa Alhamisi juma hili. Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria na mwenzake wa Gatanga Joseph Nduati wamesema hawapingi ripoti hiyo. Wawili hao walikuwa katika mazishi eneo la Gatanga ambapo walipendekeza mabadiliko machache ya Wakenya kujumuishwa katika ripoti hiyo kabla ya kura ya maoni.
Tumesema ya kwamba hata hatutaki muda mrefu, hata kama ni wiki 2 tukae chini, vile vipengele ambavyo watu wa kanisa wamesema, magavana, ma MCA, wabunge, sio mambo mingi. Tumehesabu, tumeona ni kama mambo 8, ikizidi sana mambo 10. Hiyo ni mambo hata wiki moja tukubaliane, tubadilishe, so that wakati tunaenda kupigia hiyo ripoti ama mabadiliko kura, kusikuwe na kazi kubwa. Na hiyo pesa ambayo wanataka kwenda kukusanya masignature, tunawaambia sisi bunge tuko tayari kupitisha hii kitu. Kwa nini mnajisumbua? Na unaona watu wanakufa sababu ya corona, mahospitali haina oxygen, mahospitali haina dawa, madaktari hawana PPEs. So ningetaka kumwambia Mheshimiwa Raila Odinga, unajaribu sana kuhakikisha kwamba sisi wengine wetu tumesema hapana. Hatuna haja ya kupinga hii BBI. Tuko na haja ya kuweka hiyo mambo kidogo katika hiyo ripoti, ndio tuangalie mambo ya wakulima, tuangalie mambo ya vile kanisa imesema, na tuangalie na hiyo pesa ambayo tungetumia kwa kazi mingi tutumie kwa mambo ya kupigana na ugonjwa wa COVID-19.
Hakuna mtu wote anapinga BBI. Ile tunasema kama wananchi, Moses Kuria hapingi, mimi sipingi, wananchi wapatiwe nafasi wasome. Na mimi ningependa niulize mwananchi wote achukue kopi asome. Na asikubali kusomewa na mwanasiasa. Maana sisi kama wanasiasa tulikuwa tumepewa nafasi. Kila kaunti watu waliitwa, viongozi wakaitwa, na kama sisi viongozi wa Murang'a tulienda tukakaa pale Murang'a na tukatoa maoni. Wakina Kuria pia walikuwa wametoa maoni. Lakini kama maoni yao ikuwekwa katika BBI na serikali ione iko na sehemu kidogo inaweza kufungua hizo maneno yao ingizwe hapo ndani, hiyo hakuna wasiwasi.